Kazi nzuri ambayo ameifanya kwa Simba Sports Club kwa kipindi chote ni kitu cha masiara, hata kama yako mapungufu ya kibinadamu, lakini when to become kwenye performance ya timu, Mo amechangia kwa asilimia almost 99%. Labda moja ndio inaweza ikawa ina matatizo ambayo si tatizo, lakini Ghalib Mohamed naye ameweza kufanya jambo hilo hilo akishirikiana na rais wa Yanga Engineer Hersi. Wamefanya kazi kubwa ya kuweza kuitoa Yanga ilipokuwa haina usajili bora, lakini Engineer Hersi ameweza kutuliza kichwa chake, amefanya usajili mzuri kwa kushirikiana na tajiri ambaye anatoa fedha zake kwa ajili ya kuisaidia Yanga. Leo Yanga na Simba zote zina natija kubwa ambayo inawafurahisha Watanzania wote mpaka na rais wa nchi.
Kwenye pressure, Kibu Dennis anaweka mguu sasa. Kibu Denis Prosper. Kibu Dennis! Usimkatie mtu tamaa. Usimkatie mtu tamaa. Ni Rastaman. Anasema no one can stop reggae. Wananchi wanaimbishwa reggae hapa, muziki maarufu duniani kote. Dr. Karl Yaucho, jicho linamshangaa. Mwananzala Hussein Makubi anashangaa, shabiki wa mwananchi huyu. Mambo amekuwa bulbul. Kibu Dennis amepeleka shuti kali kabisa kwa goalkeeper Djigui Diarra, screen protector, akaiona jehanamu hapa, njozi inayotisha, akaona cheche. Hii ni bunduki ya kigaidi kweli kweli. Kibu Dennis.
Na mwana michezo, tuko na wewe na tuko bado katika kivumbi. Tumetoka kusikiliza
Hatukusikiza uchambuzi wa mtu yote. Sisi tunajua jinsi ya kushinda mechi zetu nyumbani na ugenini. Tunachowaomba nyinyi wote siku ya Jumapili, kwa sababu kwenye historia mkule, wewe ndugu yangu Mwakwisu hapa na
Hans Rafael
Rafael na yule GEORGE JOB, mfanyakazi pekee ambaye bosi wa Wasafi hamkubali. George Job.
Nyinyi mnajuana nyie, sisi hatutaki kuingilia ugomvi wenu.
Jumapili
Mimi nahitaji kulipwa tu, sio kukubalika na bosi.
ni siku ya
Una maneno mengi sana lakini huu ni mpira na
Unajua mimi Mkule, kinachonifurahisha ni kwamba unajua Ali kabla kuwa afisa habari alikuwa mchambuzi. Si ni sawa?
Ndio.
Ndio.
Umefanya kazi ya uchambuzi kwa muda gani?
miaka 9.
Katika miaka yako 9 katika subiri basi kwanza.
Yaani wakati mimi nachambua, subiri nikuelekee sawa rekodi. Wakati mimi naanza uchambuzi, wewe ulikuwa unashughulika na kutoa magari bandarini.
Ni mimi nimekuuliza tu muda uliochambua.
Yaani mimi naanza chambua mpira.
Ni sahihi.
Wewe ulikuwa unafanya clearing and forwarding bandarini. Wewe unanisikiliza?
Sikuwa nafanya clearing and forwarding, nilikuwa nafanya insurance.
Unanisikiliza kwenye redio.
Ni sahihi. Nataka nikueleze kitu moja. Katika miaka yako 9 uliyofanya ya uchambuzi, haujawahi kuichambua Yanga kwenye hatua ya makundi.
Sahihi kabisa, makundi ya CAF Champions League. Confederation Yanga imecheza 2018. Huyu hana rekodi huyu.
Umenielewa vizuri swali langu?
Nimewahi kuichambua.
Sawa.
Ali merejea.
Naona hana swali. Mimi nikwambie kitu.
Yes.
Kwa nini huyu bosi hampendi? Huyu bwana amefanya harusi yake na mchambuzi bora nchi hii George Mbangile akafanya harusi yake. Harusi ya huyu bwana Diamond Platnumz alishiriki kwa simu. Alipiga simu ukumbini. GEORGE JOB tayari alikuwa amelala. Na kutakia la heri ndugu yangu bwana. Unaelewa? Mungu akulinde. Lakini juzi pale Mlimani Diamond Platnumz kaingia pale. Kaingia na Rolls Royce, kaingia nayo pale. Gari la kifahari, na ameenda kutoa pale ahadi. Kiwanja sijui nini. Huyu alipata nini na pesa zaidi ya inshallah ukawe na ndoa njema.
Mimi nimtetee bosi wangu.
Wala uhitaji kunitetea.
Wakati huyu anafanya
Wala uhitaji
Huyu kapata dua tu kwa Diamond.
harusi, bosi alikuwa nje ya nchi
kunitetea.
Nje ya nchi wapi
Uhitaji
kikazi.
wakati nje ya mkoa?
kunitetea.
Alikuwa nje ya nchi kikazi.
Wewe shekhe alikuwa nje ya mkoa.
Uhitaji kunisemea Mkule.
Bwana mimi nakuelewa. Alikuwa nje ya mkoa, sio nje ya nchi. Alikuwa sio Mwanza, Mwanza si ndege tu sali moja kwa Dar es Salaam. Huyu kaambulia inshallah ukawe na ndoa njema peke yake kwa Diamond.
Nakubali.
Mwenzie kapata kiwanja, kapata sijui nini, shaka kitu gani gari kapata. Kama dishi, mshahara umepanda.
Nakubali.
Turudi.
Yaani kuoa tu kapandisha mshahara. Wewe umeoa lakini maisha bado ya mangamungamu hivi.
Nakubali. Ile ambayo Garibu ameitangaza kwako lini?
Baadaye ndo hapa bato yenu nyie, ugomvi wenu mimi mnajuana wenyewe.
Tuendelee bwana. Wataandamana huku, wataandamana.
Magoli.
Huko usiguse, ukachana nako.
Umeelewa bwana?
Kubaya huko.
Magoli ni kweli.
Maana yake
Goal contribution hiyo kubaya huko.
tutawapa mileage kaka.
Kufunga magoli.
Yaani goal contribution inakujaga.
Achana nako kubaya huko.
Neno, nikwambie kitu George, neno goal contribution linakujaga muda ambako mnataka kufananisha mchezaji wa Yanga na timu nyingine.
Huko kubaya achana nako.
Yaani mkishaanza kuzungumzia magoli mkiona amezidiwa mnaanza.
Ebane. Ali.
Mchango wa jumla ukoje?
Ali.
Mchango wa jumla upi shehe?
Ali. Usitake kubadilisha rangi.
Tuendelee na mada nyingine.
Nakuelezea wewe kwa faida ya wenzako wasioelewa.
Hapo hapana, hapana.
Tukizungumza goals tubakie kwenye goals kwanza.
Hapo hatuwezi kuelewana.
Tumesema Azizi ana goli 8.
Tuendelee.
Kuna kiungo mwingine namba 10 ana goli 8. Umehamisha mada unasema goal contribution.
Nasemaje? Tuendelee hapo pabaya.
Unaelewa au sijui?
Hapo unakanyaga waya, tuendelee.
Mimi sitaki kuzungumzia watu wengine, nakwambia ndugu yangu tujikite hapa kwa Azizi.
Yeah.
Tuachane na masuala ya goal, tujikite na Azizi wetu. Kwa hiyo on and off inamkuta mchezaji yoyote, lakini kuna mchezaji tuna kesi naye Karume pale.
Hapo pabaya utakanyaga waya.
Alikuwa na goli 6 eh? Goli 6 msimu huu, si ndio? Goli 6, yes. Nyie ndo mmemrate kama ndio best midfielder ever kwenye nchi yetu.
Unajua shida iko wapi?
Sikiliza nimalize kuongea bwana. Hamna shida hapa. Lakini mtu mwenye goals 8 nyie mnamuona kwamba ndio msimu wake mbaya zaidi. Kwa hiyo sisi tumesema tumekubali.
Na unajua
Twende msimu unaofuatia. Hizi namba nyinyi mnazoona ndogo hizi. Twende msimu unaofuatia tutakuja kuona Azizi anafanyaje zaidi.
Ali, unapozungumza hicho unachozungumza, of course unamrefer kwenda kwa Faisal. Lazima tuiweke tu plain. Wakati huo unamzungumzia Faisal mwenye hizo goli 6, tukumbuke mara ya mwisho kucheza ni lini? Sawa. Alafu hizo 8 ambazo mnazitaja nyinyi, wakati Faisal anaondoka, Azizi hakuwa hajafika goli za Fei. Truth be said. Sawa. Kwa hiyo hata wakati huo Faisal anakuwa rated over Aziz, ilikuwa ni fair and square. Hizo 8 mnazozungumzia, jumlisha hat-trick aliyopiga mechi na Kagera.
Sasa wewe ndio unachanganya.
Ngoja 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 Ali, ngoja ngoja
Ngoja bana. Mkule.
Naam.
Huyu bwana anachanganya vitu.
ngoja ngoja basi Ali.
Sikiliza, sikiliza George, sikiliza.
Ngoja subiri basi nimalize na mimi Ali. Tulia kwanza nimalize.
Hapa hatufanyi comparison.
Umeongea.
Mimi nimewapa nyie mfano. Hatufanyi comparison ya fulani na fulani.
Wewe umetoa mfano Ali, umetoa mfano.
Tunafanya comparison ya mchezaji kafanikiwa kwa msimu. Ndio nilichokizungumza mimi. Sio fulani na fulani. Nimesema kwa namba hizi mna rate kwamba huyu ndo best number 10 ever. Namba hizi za Azizi 8 mnasema msimu hakuna fairness kwenye kuchambua hapo.
Nataka nisikie, nataka niongee kitu kimoja. Hatusemi kama kuna fairness au hakuna fairness au hatufanyi comparison. Nadhani kesi ya Hansi ni common kwa watu wengi sana. Watu hawazungumzii idadi ya goli alizofunga Azizi. Azizi ana goli 8, yes, hatukatai. That's a fact. Sawa. Kinachozungumzwa kesi kwa Azizi ni consistency in performance. Achilia mbali hizo goli alizofunga. Hatuwezi kupingana na goals kwa sababu ni numbers, ni kitu ambacho kipo, huwezi kupingana nacho. Lakini how consistent is he kwenye performance yake? Na ndo kesi ya huyu bwana.
Hilo mimi nimeshamjibu huyu.
Achilia mbali hizo goli zake.
Na wakati nakuuliza hivyo Ali, nilikutana na kocha wenu, kocha Nabi, I think ilikuwa ni mwaka mpya ile. Akaniambia Aziz Ki anarudi. Aliniambia hilo wakati
Ndio yule ulikutana naye Mlimani. Unajua wewe ni mchambuzi muongo wewe kutokea. Huyu bwana kapiga picha na Nabi Mlimani. Sikia nikwambie. Kapiga picha na Nabi Mlimani. Nabi kwanza English yake huwezi kuongea dakika 3. English yake anaongea sana Kifaransa, Kiarabu Kifaransa.
Kiarabu, Kifaransa.
Huyu bwana kakutana na Nabi. Kwa hiyo muda wao walizungumza haukuzidi dakika 1. Huyu bwana kapata makala.
We Ali bwana,
Sikiliza, kapata makala ya Instagram kaandika. Kapata maneno ya uchambuzi toka Januari mpaka leo. Hicho ikawa wewe una muda gani Nabi wewe?
Ali, tukitoka hapa nitakuonesha clip, si ndio?
Eh bwana, mlizungumza.
Ambao tumeongea kwa sababu nilirekodi, ndio.
Wewe uliomba picha. Huyo aliomba picha hiyo tukio la Mlimani mpaka leo bwana.
Ali bwana.
Kila akimzungumzia Nabi, nishakutana naye Mlimani.
Ali, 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 issue ni moja.
Akaandika makala Instagram. Nabi kasema hivi, kasema hivi. Tukasema sawa. Lakini mimi najiuliza, Nabi kizungu cha kuongea na mtu mpaka makala hii ikapatikana kweli Nabi? Mimi sinakaa naye Nabi. Hichi kizungu anacho Nabi.
Ali anaongea.
Usikute wewe ndio Kiingereza kinakuchanganya.
Ali.
Sasa ngoja nikwambie, Nabi anaongea Kiingereza vizuri
Hapana shehe. Shaka na mimi tena
Ali.
kabisa yani,
Kwa kuna
unafundisha Kiingereza vizuri.
kabisa yani.
mmoja kati yenu hajui Kiingereza.
Sasa issue ni moja Ali.
Subiri kwanza tuweke sawa. Wewe shaka mimi nakaa Nabi tena wewe unamjua zaidi kuliko mimi. Kwamba ana kizungu zaidi.
Okay. Mimi aliniambiaje?
Alikwambia muda gani?
Azizi anarudi, si ndio? Aliniambia Azizi anarudi. Na nilimuuliza kuhusiana na issue ya performance, akaniambia Aziz Ki anarudi. Sasa wakati mimi nakuuliza swali, maybe nilihisi labda alikuwa na tatizo la fitness na nini, hayuko sawa.
Kuna shaka. Mimi nimekwambia on and off kwa mchezaji kwenye season huwa inamkuta yoyote. Mimi shida
Okay.
Mtu huku bana.
shaka unadharau.
Ali, hebu tuache bana eh. Ali, hebu tuache bana.
Nakwambiaje? Sauti yako ya ukimya ndani inazungumza unasemaje?
Ani apige cross Bisaka umkumbuke Lomalisa. Sasa Lomalisa si angekuwa kwa Bisaka.
Wewe nisikilize. Nisikilize shehe, Bisaka anapiga cross gani?
Yaani wakati wewe unafikiria cross ya Bisaka umfikirie Lomalisa, ushafikiria huyo
Ali,
Leo
Lomalisa kutana na Mitoma.
Ali, Ali,
tunazungumza.
Hapana, achana na hiyo kitu bana.
Okay.
Achana hiyo kitu.
Sikia bwana, ngoja nimalizie bwana.
Achana na hiyo kitu bwana.
Nazungumza quality of cross bro.
Wewe unasema alikazaliwa huko naye kuna watu wamezaliwa alipozaliwa yeye wako kule.
Quality. Jobu. Sasa Jobu wewe unafanya kipindi kio cha mtaani. Mkule huyu kapataje kazi? Kwanza anakuja ofisini na pensi, unaona?
Sasa Mkule ni HR.
Anakuja ofisini na pensi, afu tuna watu hapa.
Mkule ni HR.
Kaka, nazungumza quality of cross, quality ya cross. Sio nani anacheza wapi na wapi. Quality ya cross. Yaani quality ya cross. Kwa mara ya kwanza semi final tunakwenda kuingia.
Aliacha siasa bana.
Si ndio bwana?
Hiyo siasa kama afisa
Uhalisia.
Sio tu.
wa habari wa club ndicho tutakachokiongea.
Hiyo sio siasa, ni uhalisia kweli.
Hawezi kubaliana nacho. Hapana.
Malizia, malizia alafu nikutandike swali lingine.
Hapana.
Umeelewa bwana? Ndio anasemaje shekhe, wakati mnafanya vetting ya kuajiri watu kuna vitu vingi vya kutake kwenye consideration unapotaka kumwajiri mtu, background yake.
Hawa wachambuzi mimi nachukua, unajua nawasikiliza Ali.
Nyie hamkufanya vetting nzuri kwa huyu bwana. Mimi nawaambia.
Na miongoni mwa vitu vizuri ambavyo unatakiwa kufanya vetting yako ni kupata mtu ambaye anajua
Unasikia kashaongea tena. Unaona? Yaani shida unaona
Ali, maswali yangu kuhusiana na hili la Yanga kuhitaji
kureason. Hata wakati wanakufanyia
tena
pengine kuna nili.
vetting yako hiyo, walitakiwa kujua kuangalia, walikuangalia bana, wewe unajua kureason kitu.
tena
Hapo unachotaka kukifanya ni kupaka paka rangi na siagi pale kwenye mkate na vitu kama hivyo.
Sasa mimi na tena
Mimi nakuelewa kwa nafasi yako, hauwezi agree hicho kitu publicly wala kuzungumza, na hiyo nakuunga mkono.
Lakini we Jobu, nikirudi kwako we Jobu, kiuhalisia Yanga watahitaji kuongeza winga wenye quality zaidi.
Tena anyamaze na chati yake, tena anyamaze.
Hapa hapa wewe niambie, inahitaji au sio?
Kajiita akili 5000.
Na hao watu ndio wanasababishaga sisi wanajeshi tuonekane wabaya.
Unajua kwa nini kajiita akili 5000?
Anapingana na Ikulu.
Unajua kwa nini kajiita akili 5000? Katumia IQ kubwa sana kukubaliana na hii hoja hapo, kwa kusema wao hawawezi kuingilia hii mada inaendelea hapo. That's the fact.
Unajua
Bana, sikilize.
Ali.
akizungumza Ali Kamwe imezungumza Yanga.
Ndio nikwambie kitu kimoja.
Kwa hiyo sisi inabidi
Nisikie kitu kimoja.
Kwa Yanga haiwezi
tunyamaze kwanza.
Sawa.
kukubaliana na swala sasa hivi publicly.
Yaani kwamba wewe kubishana na huyu kwanza unamvunjia heshima.
Umeona?
Simvunjie
Nisikilize kwanza.
Huyu ni
heshima.
Kwa nini mimi nimewambia vetting ni muhimu? Yaani vetting ya kuajiri mtu ni muhimu. Hatukubaliana hapa, uongee peke yako, huyu atapaza sauti yake. Maana yake hamjamfundisha ABC za kufanya kipindi cha redio cha live. Kwanza anafikiri kuongea wa kushout ndio kuongea hoja. Ndio maana anaongea sauti kubwa. Hiyo haina maana kwamba unatoa hoja. Lakini la pili, kwenye radio live kama hivi, toa nafasi pasisikike makelele. Aongee mmoja, anaongea mwingine. Hichi kitu mumpe semina. Shida ya kufanya vetting za kuoneana huruma ndio kimesababisha huyu yuko hapa. Na ndio maana anakuja sasa hivi radio ofisini, anakuja kavaa pensi, anakuja anavyojisikia yeye. Haya ni makosa ambayo nawalaumu nyie wakubwa wa kipindi na HR wewe.
Jobu, tarudi kwako.
Diamond simlaumu. Diamond kama ana Yanga hatumlaumu. Hana analijua kwa huyu.
Naizima mic ya Jobu, nitaiwasha baadaye. Na nimeizima.
Umezima basi.
Okay.
Bwana samahani.
Karudi. Mnaona tuliwaambia?
Best move.
Nimerejeshwa na ujumbe ambao utakuwa unakuhusu wewe kuhusiana na masuala ya tiketi tunataka kuzungumza. Kuna mtu amenitumia message. Anasema sisi tunaonunua tiketi mtandaoni tunapata shida tukifika uwanjani network inasumbua. Na unakuta unaambiwa kama vipi ununue tiketi nyingine ya karatasi. Je, mmejipangaje kwa hilo?
Unajua hizi mechi zilikuwa tunaelekea kuna semina inafanywa, Semina ya uwanja, sio wa ticket na kila kitu. Kwenye vikao vyetu wametuhakikishia 100% kila kitu kiko sawa safari. Kwa sababu wenyewe wana expect crowd kubwa kuja Benjamin Mkapa. Kwa hiyo wamejipanga kwenye teknolojia yao kuhakikisha kila kitu kinakuwa sawa.